Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Think Different. Huyu ni mwanaharakati ambaye ameficha sura yake, lakini anakosoa masuala mbalimbali yanayohusu siasa za Tanzania katika mtandao wa Twitter. Think the Different ameandika au amenukuu maneno ya Askofu Bagonza kuhusu Gwajima na Humphrey Polepole. Nataka nisome kile ambacho ameandika The Difference, I Think Different, maneno ya Askofu Bagonza na nukuu: Gwajima na Polepole darasa huru kwa wanasiasa. Ukiacha kujifunza ujue umeanza kufa. Hii ni hekima ya Wajaluo pori. Askofu Joseph Gwajima na ndugu Humphrey Polepole wamenifundisha kitu. Mimi ni mchoyo wa kula, mimi mchoyo wa chakula. Nikila huwa nafunga mlango, Wajaluo wasije adowea, lakini kwa maarifa sina uchoyo. Nimejifunza haya ila hajafika 10. Moja, ukiwa mwanasiasa usimwite mliyetofautiana mawazo kwa kuwa ni msaliti. Ziko nyakati ngumu maisha zinaweza kumfanya yeyote akusema sasa basi. Hata Kambarage alisema CCM sio mama yangu, si kila waasi ni wahaini. Mbili, kutofautiana na msimamo wa chama si lazima kutofautiana na nchi. Kutofautiana na kiongozi wa nchi si lazima kutofautiana na nchi. Waweza kuipenda nchi ukachukia kiongozi na chama au kinyume chake. Wanapenda vyote wana kasoro, hata kama kasoro haiwapi homa. Namba tatu, hatuna taasisi nyingine nchini ambayo unaweza kutofautiana nazo ukiwa ndani yake na ukabaki salama. Kila mtu ni mkimbizi mtarajiwa. Kambarage aliwahi kuwa mkimbizi kwa siku 3 kuanzia mwaka 1964 na Bwana Yesu alikuwa mkimbizi mpaka Herode alipokufa. Ukiona doria mtandaoni ujue uhuru wa maoni uko kitanzini. Namba 4, mfumo una ajira nyingi na visingizio na visio vya kawaida. Wapo walioajiriwa kumtisha mkuu wa kaya na wengine kumfurahisha. Hakuna chuo kinachofundisha hayo, lakini kazi hizo zipo. Gwajima na Polepole hawajakosa fadhila na utulivu, wamekosa ujuzi wa kuwaiga Watanzania. Naogopa asiyeogopa hali hii. Tano, Gwajima na Polepole hawana cha kupoteza kwa wasemayo na wanayowasimamia. Wanachekwa na wasio na cha kupoteza. Hicho ni kicheko cha ngedele au napo msitu unaungua, asikumbuke jioni hana pa kulala. Kama huwezi kucheka tabasamu, kama huwezi kukemea yanayoendelea nuna. Namba 6, Watanzania wanajua kusahau na kusamehe, si kusamehe na kusahau. Hata watesi wao wa sasa watasamehe wakibadilika. Hawataki waombe radhi, wanataka ubadilike. Wataona na kulelewa kuwa wameomba radhi kwa kubadilika. Gwajima na Polepole wanaonekana kusamehewa. Wakirudi mapishi watatapikwa. Mnaogopa kushuka kutoka mgongoni wa simba. Shukeni chini, kuna msamaha. Turudi mezani, hekima haijawahi kuchelewa. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika Askofu Bagonza. Unampa asilimia ngapi kwa haya maandishi yenye hekima kutoka kwa Askofu Bagonza?
Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa.